Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, mnakikumbuka hiki kidude ambacho tulianza nacho tangu msingi na sasa hivi tunaendelea nacho? Ni kigorofa fulani cha losheni moja, na ni ghorofa fulani simple sana kuijenga, ni very affordable kulingana na design yake na ramani yake. Sasa hapa tupo kwenye hatua ya kupiga boksi, kwa maana ya kufunga mkanda wa chini. Tushalaza tofali zetu ambazo ni za nchi 6. Tofali za nchi 6, tunapoongea tofali ya nchi 6 ni hii hapa ambayo unaiona. Yaani nchi 6 ni huo unene ambao unauona hapo. Na tushaotesha nguzo zetu, na nguzo zetu hizi ziko nondo sita kwa sababu tumetumia nondo za milimita 12. Kwa hiyo ukitumia nondo ya milimita 12 unasuka hizi nondo sita kwa maana ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na hizi tofali za nchi 6 zote unatakiwa ulaze kama ambavyo tumelaza. Sasa nikikupa information kidogo kuhusiana na hiki kidude ni kwamba hapa hiki ni chumba. Hiki ni chumba kwa sababu hiki ni kijumba cha kupangisha chini na juu. Hiki ni chumba kwa maana utakuwa unaingilia hapa, ukiingia hapa hiki ni chumba na huku ni sehemu ya jiko. Hapa unapopaona kuna mwagwa slabu, kwa panakuwa juu. Huko chini mwenyewe anatumia kama ki underground ambacho itakuwa kama ni kistore. Kwa hiyo hapa litakuwa jiko, hiki ni chumba, na hapa kutakuwa kuna mlango hapa ambapo unakuja hapa kutakuwa kuna ki dressing room kidogo dogo, halafu kwa hapa hivi kipande hiki kitakuwa ni choo. Aha, kitakuwa ni choo ambacho sio master, japokuwa ni master ndani yake. Yaani sijui nikielezeje ili mpate kunielewa, kwa sababu hiki ni chumba kimoja ambacho choo chake kipo ndani ya mfumo wa hiki chumba kimoja, lakini unaanza kwanza kwenye dressing room alafu unakuja kwenye choo chake. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hii ni chumba ambacho kina jiko ndani, kina dressing room, alafu kina choo ndani. Sasa tukija kwenye gharama zake, unaweza ukanicheki hapo WhatsApp nikakupa feedback nzima kuhusiana na gharama ambazo ukiwa nayo pesa fulani unaweza ukakiotesha hichi kidude hata nyumbani kwako. Lakini pia kina matumizi mengi, unaweza ukafanya kama servant quarter, unaweza ukafanya kijumba cha kupangisha, na juu kinavyopanda na chenyewe kinakuwa hivyo hivyo na nyewe kama ambavyo ilivyokuwa chini. Kwa hiyo usitumie eneo lako vibaya. Kwa wale ambao wenye maeneo madogo, hiki kitu ni kinawafaa sana. Unapata nyumba juu na chini inakuwa ya kupangisha, unakuwa unakula tu kodi zako, au unaweza mwenyewe ukaamua uishi juu alafu chini ukapangisha, whatever na mwenyewe utakavyokuwa unapenda kufanya. Naitwa Mr House Decoration. Kazi yangu ni kuhakikisha wewe mdau wangu unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Namba zangu za simu ni 0659877756. Subscribe kama hauja subscribe.